Kwamba kuwapa taarifa ya utaratibu wa mazishi vile ambavyo tumeweza kukubaliana pamoja na familia. Tumekubaliana kwamba kesho saa 10 jioni mwili wa marehemu utoke hospitalini Mwananyamala uweze kuletwa hapa nyumbani, halafu ibada fupi iweze kufanyika na mwili wa marehemu utalala hapa. Siku ya Jumatatu saa 3 kamili tutatoa mwili wa marehemu hapa na kupeleka viwanja vya Leaders. Kuanzia saa 4 ibada zitafanyika hapo. Itakuwa muda sahihi kwa wananchi kuja kumwaga Grace Mapunda, lakini pia kwa viongozi mbalimbali kuja kushiriki. Tutakuwa tuko hapo kuanzia saa 4 mpaka saa 9. 9 kamili tutauchukua mwili wa marehemu na kwenda katika makaburi ya Kinondoni, ambako huko ndo tutakwenda kumstiri mama yetu. Kwa tunategemea kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu siku ya Jumatatu saa 10 tuweze kumstiri mama yetu. Nafikiri mpaka hapo tuko sawa.
Labda ungerudia kwa herufi kubwa kabisa ili kila mmoja aweze kuisikia moja kwa moja, kwa sababu marehemu Tessa ni mtu wa watu na amehudumu kwenye tasnia kwa muda mrefu. Karibu Bosi Azizi.
Marehemu Tessa au Grace Mapunda, kesho siku ya Jumapili saa 10 tutamtoa hospitalini, ambayo ni tarehe 3.
Tarehe 3.
Kesho siku ya Jumapili tarehe 3 tutamleta nyumbani, ambao hapa nyumbani tutafanya ibada ndogo na mwili wake utalala hapa nyumbani. And then siku ya Jumatatu ambayo tarehe 4, Jumatatu saa 3 asubuhi tutatoa mwili wake hapa nyumbani na kwenda nao katika viwanja vile vya Leaders. Hapo ibada zitafanyika. Itakuwa ni fursa kwa wananchi na wale wapendwa wote kuja kumwaga, lakini wakati huo huo kwa wale viongozi ambao watakuwa wamepata muda pia nao watashiriki. Sasa ibada pia zitafanyika hapo kwa watu mbalimbali. And then saa 9 kamili jioni tutachukua mwili wa marehemu na tutamchukua marehemu hapo na kwenda naye katika viwanja vya, tutakwenda naye katika makaburi ya Kinondoni. Huko ndio ambako tunakwenda kumstiri mama yetu. Kwa tunategemea saa 10 kamili siku ya Jumatatu tuweze kumstiri mama yetu. Yeah.
Utaratibu wa kuagwa Jumatatu hiyo asubuhi utakuwa kwenye mfumo gani? Maana tumeona kwa kuna kawaida ya mifumo, labda uingiaji, labda jinsi ambavyo watu huwa wanasaini kwa ajili ya rambirambi na kuja kumwaga.
Rambirambi watu wengi wanakuja hapa, daftari lipo na watu wanachangia. Tuko na siku ya leo, tuko na siku ya kesho. Sawa sawa. Tukifika pale siku ya Jumapili, no, ile itakuwa siku ya Jumatatu, yani kwamba kuanzia saa 4 taratibu unazidi kupangwa, lakini hii tumesema tutoe rafu ili wananchi waweze kujua kipi kinaendelea, sababu watu wengi wanauliza utaratibu ukoje, lini mama atastiriwa, 1 2 3. Kwa mama tuko naye hapa saa 10 kesho na siku ya Jumatatu saa 4 mpaka saa 9 viwanja vya Leaders. Hapo ibada zitafanyika, kila mmoja atakuja kumwaga hapo, na baada hapo tunakwenda kumzika. Yes.
Pengine labda kama mtu wa karibu naweza nikasema wa familia, lakini pia bosi wa marehemu mama yetu Grace Mapunda, ungetuelezea kidogo alikuwa akisumbuliwa na nini, lakini pia sababu kubwa ya umauti wake ilikuwa ni nini?
Siku 5 zilizopita mama tulikuwa naye set, alikuwa akishoot. Sawa? Alikuwa anasumbuliwa na, yani ni kifua, pneumonia. Sawa? Imsumbua juzi, akawa kwamba kidogo yuko kwamba katika hali mbaya, akampeleka hospitalini. Jana akawa ameingizwa ICU, hali ya kupumua kidogo kwamba kwa kweli ilikuwa ni nzito. Mpaka saa 5 usiku wakati wake kwamba kwa umefika. Yes.
Sawa. Na kipindi cha mwisho mlipokuwa naye site location mkiwa mnafanya kazi, alikuwa akionyesha kuwa ni mtu wa aina gani, ama ni maradhi yamemshika sana, au alikuwa ni yule Grace ambaye tumemzoea wa bashasha, furaha muda wote?
Alikuwa yuko strong sana. Nakumbuka tumeshoot mimi na yeye. Kwanza ilikuwa siku moja kabla, aliambia vijana kwamba siwezi kushoot, naumwa kidogo. Mimi nikampigia simu. Mara nyingi huwa napenda kumuita dogo. Ni mama kanzidi umri lakini tunataniana mimi na yeye. Nikampigia simu, dogo vipi? Nikamwambia niambie kaka. Nikamwambia nataka uje ushoot. Nikamwambia naumwa. Nikamwambia kidogo tu, kuna kama siku mbili. Akasema sawa nitakuja. Kwa hiyo akaja seti, tukashuti. Time ya chakula ikafika, nikamuuliza unataka kula chakula gani? Akasema leo mwanangu na hamu ya pilau. Nikatoka naye mimi na kaka zangu wawili kwenye gari yangu. Kaka zangu wale nikawa nawatania pamoja na Tessa. Tukaenda mpaka kuna mgao huko hapa huko unaitwa
Kaenda mpaka kwenye mgahawa.
Tukaenda katika mgahawa, tukaagiza chakula, tukala, akafurahi sana. Tukarudi seti, tukaagana. Siku ya pili tena akaja, akashuti, alikuwa yuko strong, tunamuona anakohoa kwa uchache. Lakini unamuona ni mtu ambaye ana maneno mazuri, anasema tufanye sana kazi, tushirikiane sana, umeona? Sanaa bado inatuhitaji. Wakati kama vile kama ukimtaka, hata kama nikiwa naumwa nitakuja seti. Kwa sema tu ni wakati umefika. Ni pigo kwetu, inatuumiza lakini hatuna namna. Yeah.
Pengine mlikuwa mkiwasiliana na mara mwisho ilikuwa ni lini mliwasiliana?
Yes. Mara mwisho kabla ya juzi, no ilikuwa ni juzi, jana hospitali, juzi alinipigia simu video call. Sasa naumwa Azizi, nikaambia pole mama, tumia dawa, niko nayo kwa chochote kile. Jana asubuhi nikapigiwa simu, kuna sehemu nilikuwa, nikaagiza vijana wangu, nikaambia kisheni kwamba Bi Grace anapata huduma zote, tumeni pesa hapo atibiwe. Na ilipofika saa 7 nikaambia vijana kwenye group, naenda msikitini, nikitoka wasanii wote wa Huba twendeni kwa Bi Grace. Kwa nikatoka na timu nzima ya Huba na Crew Production, nikawa niko nao pale, umeona? Mimi nikaomba ruhusa kwenda kumuona. Kwa nikaingia nikamtazama, nilivyorudi nikaambia kila mmoja aweke pesa kwa niaba ya Bi Grace. Nataka kila mmoja atoe pesa kwa sababu ya huyu mama. Nataka mama atibiwe. Sawa? Kaambia pesa si kitu. Sasa afya zetu ndio kila kitu. Sasa usisubiri mtu kafa ndio ujifanye una support. Nothing. Tumsupport mama akiwa hapa. Nilizungumza mbele ya watoto wake, mbele ya wasanii wote, na wakaanza muitikio hapo. Kwa hiyo nikiingia kwenye group langu hapa, wasanii wametoa pesa nyingi sana. Umeona? Bwana mimi hii, mimi hii, mimi hii, mimi hii, mimi hii. Umeona? Kama toeni hata kama huna toa ahadi, mimi nitatoa pesa. And then tukija kwenye kazi zetu tunaangaliana. Sasa sababu tamthilia ya Huba kila mwezi tunalipa. Kwa hiyo ikitokea majanga huwa napenda kuwaambia. Sasa kama hamna pesa msiogope, semeni ni shilingi ngapi mnatoa ahadi. Tutatoa kwa mgonjwa tumsaidie mambo yaende. Kwa vijana wanatoa mwitikio mkubwa sana. Sasa baada ya hapo nikawa nimeondoka zangu. Lakini saa 3 niko maeneo ya Mlimani, nikapigiwa simu kama sisi tunakuomba uje hospitalini. Tunaona kama kidogo hali ya mama kwamba haiko sawa. Kwa hiyo nikaacha mambo yangu na kurudi zangu hospitali. Nikaingia nikamkuta Bi Grace hayuko sawa. Kwa tukapigiana simu pale kwa watu kadhaa na kuomba baadhi ya madaktari kwamba wamshughulikie, na kweli madaktari kwamba wameweza kuonyesha uwezo mkubwa sana. Lakini Mungu akitaka lake huwezi kupangua. Fika saa 5 usiku madaktari kwamba kaja kusema bwana tumepigana, lakini siku ya siku mama ameweza kama kutotoka. Kwa hiyo tukakubaliana kama na familia, kwa sababu kuna mtoto wake mmoja alikuwa anatoka Songea. Sasa kaambia tusubiri mtoto afike, baada ya kufika tuweze kama kutangazia umma. Lakini wakati huo nikafanikiwa kwamba kumfahamisha Mheshimiwa Ridhiwani, pia nikawa nimemfahamisha Mheshimiwa Mwana FA kwamba tumempoteza mama yetu, naye akawa amesema gharama za hospitali ziko chini yangu, na mkitaka chochote ambacho mtataka support pia mtuambie kama wizara, kama mimi personal tutashiriki. Lakini pia hata hii asubuhi Mheshimiwa Ridhiwani kanitafuta kutaka kujua tumekwama wapi, nini tunataka. Nikamwambia mpaka sasa hivi tunaelekea vizuri. Akasema chochote kile ambacho mtahitaji niambieni, tuko pamoja kushirikiana katika hili jambo. Kwa pia viongozi wa serikali wako kutupa support kwa chochote kile. Lakini zaidi ya wote ni washukuru waandishi, sababu ile asubuhi tu baada ya kuzungumza nchi nzima imeweza kwamba kufahamu kuhusu huu msiba. Yes. Kwa huu msiba na sisi sote, wajibu wa wote hili kuweza kwamba kuliendesha, anakiweza kusapoti asapoti, lakini sisi tupo kwa niaba ya kulifanya hili jambo linafanyika katika hali yoyote ile. Na niko na mwenzangu kutoka Kenya, Rashid Abdallah. Huyu ni mtangazaji wa Citizen TV, lakini pia ni mtu ambaye anafanya naye tamthilia ya Huba, Njia, Mchikicho wa Pwani katika miaka 10 yote ambayo tunafanya kama hizi kazi. Kwa jana saa 5 usiku nikamwambia Rashid, hali ya mama sio nzuri. Akaniambia nitakuja kesho asubuhi. Kwa huyu akachukua ndege ya saa 1 asubuhi na ndio maana yuko hapa kwa niaba ya hili zoezi.
Pengine labda kwenye uhai wake mama alikuwa mtu wa aina gani? Alikuwa akifanya kazi zake kwa weledi upi? Labda pengine utuambie, wale ambao ni new generation wapate kujifunza kupitia yeye.
Alikuwa mama mmoja kwanza mchapakazi sana. Kwa sisi hili ni pigo, sababu alikuwa na uwezo wa hali ya juu mno. Lakini licha ya umaarufu aliokuwa nao, alikuwa halingi, alikuwa mtu wa watu. Hata ukimpelekea watu setu, watu wageni, anacheka nao, anawapokea, Anawafahamisha vile sanaa ilivyo. Sawa sawa. Alikuwa halingi kwa ule ustaa ambao yuko nao. Kwa sisi kwetu hili ni pigo kubwa sana. Lakini kama unavyojua kuna wakati wasanii wanasumbua. Naambia mimi mama yao niko hapa, wakisumbua niambie nitadili nao. Sawa sawa. Kwa amekuwa akiwaita na kuwafahamisha maisha vile yalivyo. Kwa ufupi, tasnia imepoteza mtu mmoja muhimu sana. Ni mtu ambaye angeumwa kwa muda mrefu tungeweza kusema labda ilikuwa, lakini ni issue ya ghafla sana. Nimekwambia siku 5 za nyuma nilikuwa naye set. Juzi nimeongea naye mimi video call. Yes.
Pengine huu ugonjwa ambao umemuondoa sasa hivi sio ule ugonjwa ambao ulimuondoa kwa nafasi fulani hivi kipindi kile Huba, alafu akarudi tena kwa mara nyingine.
Ah, no, hapana. Ile ilikuwa ni sukari ilimsumbua kidogo, baadaye akaja akawa amekava. Pneumonia ndio ambayo imemsumbua. Sasa sababu nimekwambia issue ya kifua imembana kidogo, pumzi pumzi pumzi, ndio akaenda hospitalini. Yes. Yeah.
Uzuri wa tamthilia Huba kama ambavyo walizungumza hapo, mwisho wa mwezi ndio huwa wanalipa, na nilipata taarifa kuwa ni mfumo wa mikataba pia.
No. Naam.
Sijajua kwa sasa hivi mkataba wake utakuwa unaendaje au nani atakuwa labda anashikilia kifamilia mkataba kuhakikisha marehemu Grace Mapunda bado haki zake zitaendelea kupatikana aliyakuwa yeye amepumzika huko kwa amani.
Cha kwanza kabisa familia yake nimeishi naye kama familia yangu binafsi. Ndio unakuta kwamba hata baadhi ya majukumu napewa niweze kuendesha kwa sababu tunaishi kifamilia zaidi. Sawa sawa. Kwa jambo lake liko katika mtu sahihi, alipo katika mikono sahihi. Sawa sawa. Uongozi wangu thabiti utasimamia haki zake zote, watoto wake watanufaika na zile haki zake. Lakini sio hivyo tu, kuna mtoto wake pia ni mwigizaji Barbara. Tutamwangalia pia katika ufanisi mwingine kwa sababu mama alikuwa anasaidia familia. Tunatamani pia kwamba kuona familia isianguke, mtoto aingie ashike gurudumu la mama, tusonge mbele. Yes, haya maisha tunapita. Kwa lazima tushikane mkono, sio mama kaondoka, sawa sawa, watu wengine waanze kuwa katika mazingira mengine ambayo ni magumu. Yes.
Basi Azizi, tuendelee na kupata taarifa zingine. Pole sana.
Asante kwa sote. Asanteni sana.